Jioni njema mpenzi mtazamaji, Alhamisi ya leo tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu 2023, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya kabisa. Karibu kwenye kipindi Jukwaa la KTN. Leo mtazamaji, tunataka tulizamie swala ambalo pengine wengi wenu mmelisikia, lakini huwa mna maswali chungu nzima kuhusiana nalo. Ni kuhusiana na huduma za mawakili, mawakili ambao wanatoa zile huduma pasi na malipo yoyote, na hususan kwa wale Wakenya ambao hawajimudu katika jamii. Je, wanatekeleza vipi wajibu huu? Pengine wao wenyewe wananufaika kivipi? Na ikizingatiwa kwamba tuko na mawakili hapa studioni, mtazamaji, ama wakili ambaye anawakilisha mojawapo wa vile vituo ambavyo vinatoa huduma hizo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Kabla nikueleze wale tulionao na vile vile wale walionufaika, tuanze na hii taarifa ambapo mawakili kutoka kituo cha sheria wanaotoa huduma za sheria pasi na malipo waliadhimisha miaka 50 ya utendakazi wao. Mawakili hao walisherehekea ushindi wao wa katiba mpya ya mwaka 2010 inayowaruhusu wafungwa kupiga kura na hali kadhalika kuwezesha shirika hilo kujitosa katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Maadhimisho hayo yaliandaliwa hapa jijini Nairobi. Imuraget Catherine na taarifa hiyo kwa kina, mtazamaji, taarifa ambayo inatufungulia jukwaa la KTN.
Kata kituo 50 kata.
Kwa muda sasa, kituo cha sheria kimejinadi kama mojawapo wa mashirika yanayotetea haki za wanyonge na hata wafungwa ambao sasa wanaruhusiwa kupiga kura. Aidha, ni kupitia juhudi za shirika hilo ambalo sasa linahusika pakubwa katika shughuli ya kuhifadhi mazingira sawa na kuchochea afya bora.
So far, we have about 26 justice centers where Kituo is working at the moment. In these areas, we train paralegals, we have pro bono lawyers who do cases or advise clients for no fee. Some of the gains that we can talk about is that you knew in the advent of the new constitution, prisoners were not allowed to vote. Due to the work of Kituo and the case that was filed when Priscilla Nyokabi was the ED, prisoners now can be able to allow to vote for the president, and that's a huge thing.
In 1973 was the Roe versus Wade. The big case at the time was Roe versus Wade. So when we were doing 37th, I checked on big cases.
Kituo cha sheria kiko na zaidi ya wanachama 400 waliopokea mafunzo kuhudumu kote nchini katika harakati ya kuhakikisha haki kwa wananchi ambao hawawezi kumudu gharama ya huduma za mawakili.
We have community paralegals across the country, and right now in our database we have around 400 community paralegals that have been trained, mentored by Kituo, and are providing paralegal services to grassroots communities. In other words, having justice right mashinani.
Kiongozi wa chama cha wanasheria nchini LSK Eric Theuri amesema chama cha mawakili LSK kitazidi kushirikiana na kituo cha sheria katika kuwapa mawakili wanaotoa huduma hizo sauti zaidi ili kuboresha huduma za sheria nchini.
When you serve justice and ensure that in this world, those that are often neglected by society, the weak and the vulnerable have a voice, then you're serving God.
Aidha, mawakili John Hanimwa na wenzake wamewataka vijana kuwa waangalifu na kujiepusha na msumeno wa sheria.
As young people, you have to remain vigilant to protect liberty in this country.
A group of visionary lawyers who saw the need to empower the indigent and marginalized and to enhance equality and access to justice for all, came together to secure justice for the vulnerable in our society by founding this wonderful organization.
Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Naam, sadakta mtazamaji, bila shaka ni taarifa yake Catherine ambayo inatufungulia Ukurasa huu kwenye jukwaa la KTN. Karibu sana, nikueleze niko na kina nani hapa mtazamaji. Karibu na mimi hapa niko na Daktari Anet Mbogo, huyu ni mkurugenzi mkuu kutoka Kituo cha Sheria. Karibu sana Bi Anet. Daktari Anet.
Asante sana. Asante.
Karibuni sana. Na mtazamaji, hapo katikati niko na Jamia Abdul Rahim, huyu ni mmoja wale walionufaika na vile vile wanatekeleza ule wajibu wa kujaribu kuhamasisha jamii kuhusiana na pengine utoaji wa hizi huduma. Karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji, vile vile hapa jinsia kidogo hapa tumehakikisha kwamba tumeyafikia. Tuko na Francis Muigai pia alinufaika. Karibu sana Francis.
Nashukuru sana. Asante.
Na mnataka moja kwa moja tuanze hapa. Bi Anet, pengine utueleze, mlikuwa mnaadhimisha tulivyoona pale miaka 50 ya utendakazi wenu kama kituo cha sheria. Kwanza kabisa miaka 50 mlikuwa mwajivunia nini? Na sijui kama tunaposema kituo cha sheria, nyinyi utendakazi wenu ni huduma tu hizi pasi na malipo. Zungumzia tu kidogo tu mlipokuwa mkiadhimisha hii miaka 50.
Okay. Asante sana Wakesho kwa kutualika kwa kikao hii.
Naam.
So kama kituo cha sheria tulianzishwa mwaka 1973 na kituo ilianzishwa na mawakili ambao walikuwa ni mawakili wa vijana wakati huo.
Naam.
Sahii wengi ni mawakili ambao wengine bado wako na sisi, wengine wamefariki, lakini ni watu ambao wamejitolea hata katika taifa yetu ya Kenya na pia katika kitengo ya sheria, kama former Chief Justice Willy Mutunga, pia retired Justice Mary Ang'awa, retired Justice Vitalis Juma na pia the late Steve Adere na Professor Shadrack Gutto.
Naam.
So wao walionelea kuwa watu wengi Kenya hii yetu hawako na mbinu ya kupata haki, sana sana wale ambao wanakaa katika informal settlements, na pia kwa sababu ile fedha ambao wanahitaji kupata ushauri wa wakili ilikuwa ni juu.
Naam.
So wakaanzisha hiyo mradi na hiyo mradi sasa imekuwa mpaka saa hii ambayo ni shirika kongwe zaidi katika bara la Afrika upande wa Afrika Mashariki pamoja na the Horn of Africa. So kile ambayo ningesema tunajivunia ni kuwa tangu kituo ianze, kila mwaka tunahudumia karibu 10,000 ya wananchi ambao wanakuja tu kwa maofisi yetu wakihitaji ushauri wa kisheria, na tuko na mawakili ambao wanafanya kazi kituo cha sheria wanapatiana hii huduma. Lakini kando na hiyo, kwa sababu mawakili wetu si wengi ambao wako katika shirika yetu, tumeweza kuanzisha network ya mawakili wengine zaidi ambao wanashirikiana na sisi. So wale mawakili wako na maofisi zao wanajitolea kupatia huduma ya wateja wa kituo, na sasa hii tunajivunia kuwa na mawakili 700 ambao wanashirikiana na sisi nchi nzima. Na kando na hiyo pia tulionelea kuwa mambo ya sheria si mambo ya mawakili peke yake. Mambo ya sheria ni mambo ya kila mtu. Na ili watu waweze kujitetea haki zao wao wenyewe lazima wajue sheria. Wakijua sheria wanaweza wakatumia sheria ili sheria iwasaidie. So kwa ajili ya hiyo tumeweza kuhamasisha jamii tofauti, na kutokana na hii uhamasisho tumeweza kuwa na justice centers na justice centers 26 nchini nzima.
Tutakuwa tunagusia hilo na pengine utueleze tu iwapo mnanufaika kivipi ama pengine kuna ada fulani mnatoza, utakuwa unatueleza. Nataka tuje kwako Bi Jamia. Pengine wewe uko maeneo yapi? Ulikuwa unanieleza awali kwamba wewe ni mmoja wale walionufaika. Tupe tu kwa kidogo tu, ulijipataje na hawa wa kituo cha sheria, pengine ilikuwaje kwa kifupi tu, alafu wafanya nini haswa baada ya wewe kunufaika pale?
Yeah. Mi naitwa Jamia Abdurahim ulivyosema, natoka eneo ya Kibra.
Naam.
Kibra kulikuwa na muda, kulikuwa na mzozo kati ya ambao wanasema ni wenyeji na wale ambao wamekuja kukodisha manyumba. Tukaweza kupatana na wenzetu ambao timu wametoka kituo cha sheria, walikuwa wamekuja kuhamasisha watu kule Kibera. Kuna mmoja wetu ambaye anaitwa Dalmas Okendo, wakati huo pia alikuwa attachment bado kituo. Akaja Kibera, Tukaweza kukutana nao walipoita jamii waweze kukaa pamoja kuwasiliana nao, ilikuwa 1992. Wakati huo kukawa kuna mzozo kidogo kidogo ilitokea manyumba na wakazi vile. Dalmas akaja akatuambia, kuna sehemu niko attachment, lakini tunaweza kufundisha watu na watu wafahamu haki zao vipi. Mimi kwa vile nilikuwa napenda kazi sana ya mtaa, na wakati huo ndo nilikuwa bado naelekea kumaliza shule. Nilikuwa kidato cha 4. Nikashikana nao. Kila wakija pale kijijini wakifundisha watu, niko pale kwa masomo. Mpaka ikafika sehemu ya kwamba sisi na ile kikundi chetu tukasema ni vizuri tuwaite kituo waje tupatie masomo zaidi, tuweze kuelewa sheria, tuweze kujisaidia. Ndipo hapo nikajitosa, nikawa miongoni wa paralegals ambao walifunzwa wa kwanza, na tukaanza kikundi chetu kingine kidogo, ilikuwa inaitwa NDFW, Nairobi Development Watchdog. Tulikuwa Nairobi nzima. Tukapata mafunzo na hapo tukapata shahada ya kuwa paralegals. Kwa hiyo sisi tulikuwa watoto wa kwanza wa kituo kufundishwa baada ya wale wazee kuona ni vyema watu waweze kufahamu ya kwamba sheria inatakikana kuhamasishwa mpaka mashinani. Kwa hiyo sisi ndo tukawa wa kwanza pale, na hata Justice Center yetu bado iko pale Kibera, saizi inaitwa Kibra Community Justice Center, na mimi ni coordinator.
So pengine huo mgogoro ambao ulikuwa huo, hiyo vuta ni kuvute kati ya wamiliki na hawa na ulisuluhishwa mwishowe, mlipatiwa wakili ama sasa ilikuwaje?
Ndio. Ndio.
Atakuwa anatueleza baadaye jinsi wanavyotekeleza hili ili wale ambao pengine wanakosa haki kufuatia ukosefu wa mawakili wanufaike. Lakini wewe pale ilikuwaje kwa kifupi?
Ndio. Kwa kifupi hiyo mgogoro tukaweza kuwekwa pamoja. Tukaona si vyema jambo kidogo watu kukimbia kotini. Tukaona kumbe hapa kuna uwezekano watu waweze kukaa chini, ukahamasisha, ukafahamisha kwamba ndiyo ardhi ni yako, una stakabadhi huna. Kama huna stakabadhi, mbinu ipi utatumia? Kama wewe sio mkaaji, umekuja pengine ni mgeni, unapaswa kuishi vipi? Sasa katika ile funzo watu wakafahamiana, na mpaka saizi kuna uwiano. Kukawa na uwiano nzuri sana. Mpaka saizi Kibra ni cosmopolitan. Hata kama kuna vurugu kidogo, unaona watu wanaweza kakaa wakawasiliana na wakawasuluhisha hiyo jambo. Ikatupa nguvu sana. Ndio kwa maana hata saizi tunafanya kwa ukaribu sana na Kibra Police Station, DC, Chief. Kukiwa na jambo tunaitwa. Naambiwa jamii kuna hii jambo hapa. Njoo tuone. Kama ni ya kisheria tunakaa tunaona kama tunaweza kutatua, kama paralegals tunaitatua. Kama iko na uzito tuna refer kituo cha sheria. Tunafanya nao kwa ukaribu sana.
Kwa ukaribu sana.
Ndio.
Pengine ndugu Francis, tueleze ulinufaika vipi, ulifahamu vipi kuhusiana na hizi huduma kwa Mkenya ambaye hajui?
Okay.
Yeye ametupilia swala lake mbali, manake hatatoa wapi wakili jamani.
Okay, nashukuru sana Wakesho. Kwanza naitwa Francis Muigai. Na nimeokoka na mpenda Yesu. Mambo ya kujuana na mawakili wa kituo ilikuwa kwamba nilikuwa na kesi kuhusu ploti ya baba yangu. Wakati alipoaga na kukatokea mgogoro ya kwamba wale mandugu zake ambao walikuwa wanataka pia na sisi tusiwe kwamba tunarithi ile ploti ama mama asinufaike na ile ploti. Sasa ndipo kesi ilianza kuanzia na ilikuwa 1996 na niliteseka sana juu wakati huo sikuwa nimekomaa vile ya kwamba nilikuwa nimejiwekea pesa fulani ya kuweza kusimamia mambo ya mawakili. Sasa mama mwingine ambaye alikuwa rafiki ya mama yangu alipoona tunateseka, ndiye aliweza kutufunulia na kutuambia kwamba kunao shirika ambalo linaweza kutusaidia. Shirika la kituo tuliweza kuwajua wakati walikuwa hapa Nyayo Stadium. Ilikuwa 1996 na ndo tukaenda nikaeleza shida zangu na wakanikubali. Na tukaanza hiyo maneno ya kuweza kunishirikisha katika ile kesi, na kesi tumefanya na wao kutoka 1996. Na kesi nyingi tumefanya kesi mingi karibu 4-5, lakini kesi ya mwisho imeisha na 2020. Kwa hivyo nimenufaika sana.
Mlipata haki?
Tumepata haki.
Kwa sababu hizo kesi zote hakuna siku moja wameweza kutushinda, kwa sababu walisimamia haki, ile haki ambayo pengine mwenye ambaye hajui vile anaweza pata ile haki ananyanyaswa na wale walaghai, kwa sababu unajua katika nchi yote tu utakuta kwamba kunao wengine ambao wanaegemea upande huu, wengine wanaingia upande ile mwingine, wengine anachukua hongo, wanabadilisha maneno vile. Lakini sasa wanakituo wanasimama na haki na hawabanduki. Kwa hivyo hata hatukuwa na uoga ya kwamba ile haki yetu itaweza yani kuondolewa ama isiwe ya kwamba haina maana, kwa sababu ile ploti ilikuwa safi, ilikuwa na title deed, ilikuwa ya baba, lakini wale walikuwa wanakuja hakuwa na stakabadhi yoyote, na alikuwa anasema ya kwamba pia wanafaa kuwa wamegawia ile shamba.
Walikuwa jamaa wenu ama walikuwa watu wa mbali?
Yesu wa kesho walikuwa ni ndugu za baba yangu, ndugu za baba yangu, ni watu katika jamii, na ndo wanahamasisha ya kwamba ni vyema sana wazazi pia wao wanatengeneza mambo yao kama kwa uhai, kwa sababu kama baba alikuwa uhai singeteseka vile nimeteseka.
Ndugu za baba yako. Kwa hivyo ni watu tu pale katika jamii.
Those all 24 years nimeteseka nikitafuta haki, kwa sababu wako na nguvu zaidi kuniliko, na tumeanza hii safari na mama yangu, japokuwa ni marehemu na Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake.
Amina.
Ameaga tu wakati tumeshinda kesi, amekaa miaka 2 alafu akaaga.
Ah, poleni.
Tumeteseka sana, hakufurahia matunda.
Poleni.
Hakufurahia matunda, japokuwa tumekuwa katika hiyo balaa yote na hiyo vita yote ya kuvuta ile shamba na wale juu tunashinda hii kesi, wanaenda na anza apili ingine, tunashinda hiyo, wanaenda anaweka apili ingine.
Poleni.
Sasa ilikuwa hivyo.
Tutakuwa tunarudi hapo tufahamu zaidi.
Yes.
Lakini pengine nataka nirudi hapa kwako Daktari Anit, wakili vile vile, sio?
Yes. Ndio.
Wakili, pengine mchakato wenyewe ama process mnaifanyaje? Maana sasa kwa mfano mimi sifahamu, niko pale mashinani pale ndani sifahamu kuhusiana na hizi huduma. Mimi najua tu wakili lazima uwe na hela mfukoni. Sasa inakuwaje ama kuna pengine kuna kitu kidogo mtu anatoa, inakuwaje hapa? Na ulisema kwamba mko maeneo maeneo kama vile alivyosema Kibra, mko wapi pengine na watu wanafahamu vipi kuhusiana na hizi huduma zenu?
Sasa vile kuna njia nyingi ambayo unaweza kupata huduma zetu. Kwanza unaweza kutumia tuko na platform inaitwa mHaki platform ambayo tu ni SMS. Unaweza ukatuma swali kwa SMS 0700 777 333. Na hapo utapata ujumbe kutoka kwa simu ambayo itakuelezea vile unaweza kufanya kwa ile shida ambayo uko nayo ya kisheria, na hiyo iko nchi nzima. Njia nyingine ni kuja kwa ofisi zetu. Sasa tuko na ofisi tatu, moja iko Nairobi, nyingine iko Mombasa, na tuko na ofisi moja ambayo inashughulikia tu haki za wakimbizi. So kama we ni mkimbizi na unahitaji ushauri wa kisheria, tuko na ofisi Pangani ambayo inafanya kazi kama hiyo. Pia tuko na justice centers ambazo ziko katika counties 16 nchini nzima. So unaweza pia ukaenda ukaweka ripoti kwa Justice Center na wao pia wanaweza wakakupatia huduma. So wakati unakuja kwa mfano kwa ofisi yetu ya kituo, kitu ya kwanza huwa tunaangalia ni kama mteja kweli haezi kulipa fees za wakili, na huwa kuna maswali tutakuuliza ili tuweze kujua kweli hauna uwezo. So ukishajibu hizo maswali, sasa ofisa wetu ataweza akajua kama kweli ni mtu ambaye tutapatia ushauri. Na huo tuko na registration fee ambayo mtu analipa ambayo ni 200 kwa mtu binafsi, lakini kama ni jamii nzima ambayo inataka kuja kutafuta ushauri, wanalipa 500. So kesi ikiwa inachukuliwa, kitu ya kwanza ni kujaribu kutatua hiyo swala kwa njia ya mazungumzo. So mediation ni kitu ambayo tunachukulia sana maanani. So tutaita yule ambayo ameshtakiwa, tuone kama watu wanaweza kupatana.
Naam.
Lakini kama hawawezi kupatana, sasa ndio kesi itapelekwa kotini.
Kotini.
So wakili wetu hawalipwi. Wanalipwa mshahara kupitia ufadhili ambayo tunapata. So ile ambayo tunafanya ni Mteja itabidi alipe tu ile gharama ya koti ambayo ni pesa inaenda kotini, na itategemea kulingana na kesi ambayo unapeleka mbele ya koti. Na lakini kuna wale ambao hawajiwezi kabisa, so wao pia tunaweza tukawasaidia pia kulipa gharama ya koti.
Inabidi muingilie kati.
Ndio. Yeah, so wateja tunawaona kwa ofisi kutoka Jumatatu mpaka Jumatano, asubuhi mpaka saa 6, na kila wakati tuko na mawakili wako hapo tayari kuwasikiza na pia kuwasaidia na shida zao.
Pengine pale maeneo ya Kibra kwa mfano, utasema ni kesi zipi haswa ambazo zimekita mizizi sana na pengine ni makundi yapi ya watu ambao wanajipata mara nyingi pengine hawezi wakamudu ile gharama ya mawakili na wamefaidika kivipi, ama endapo wakati mwingine pengine kuna pengine wanahisi kama ambaye pengine wangepata ule wakili pengine wanamlipa, pengine sijui kama kuna hiyo kujihisi vile, wajua, hebu elezea hilo kwa mfano.
Naam, naam. Ndio, ndio. Kwa mfano Kibera, kwa vile Kibera ndio imebeba wafanyikazi wengi ambao wanafanya kazi industrial area.
Naam.
Tunapata Kibera cases nyingi ambayo inaongoza ni ya labor, ni ya gender based violence. Wakati wa COVID kwanza ilikuwa imeshika sana gender based violence. Alafu kuna hiyo conflict between tenants and landlord. Pia kuna land issue. Wale watu ambaye wanatokea mbali wakisikia kuna huduma ambayo wanaweza kasaidika, wanakuja pale. Sisi hupata wageni, wateja umbali wa kama hata Kisumu, Kiambu, wapi, kulingana na ile shughuli ambaye sisi hufanya pale ofisini.
Naam.
Sasa kama leba, mara nyingi idadi kubwa ya leba wengi ambao wanakuja wale hawajalipwa fidia ama wale wamesimamishwa ghafla, hawajapatiwa notisi, au wengine ambao wanakuja wanasema mtu amewachukua, yani ni kama ile kuwajaribu kuwachezea, kisha ukishamfanyia mtu kazi anakusimamisha. Sasa sisi mara nyingi huwa tuna, kwa vile tumetrainiwa jinsi kuwaelekeza.
Naam.
Siku hizi kuna e-filing ambayo inafanyika online, ambayo tumekuwa trained, tunawafundisha vile wanaweza waka file kesi yao, ama tukiona ni jambo ambayo inaweza kutatuliwa, tunaandika demand letter, tunatumana pale, alafu tunapata response kutoka kwa yule pengine mwenye amewaajiri, anatupatia jibu.
Ehe, kinyumbani.
Tushapata kesi ambayo imekuwa mpaka tukapeleka kotini na uwezo wa mawakili kutoka kituo na tukashinda, kwa vile unapata yule mlalamishi ameleta genuine, kuna evidence ya kwamba pengine hakuwa amelipwa NHIF ama ndio.
Naam. Na kidogo naambiwa sauti iko na changamoto hapo utanuia radhi, lakini nataka tuelekee mapumzikoni.
Ah, pole pole pole, ndio, okay,
Tukirudi utakuwa unatueleza zaidi kuhusiana na hiyo, na vile vile umesema wakati mwingine mwaweza shinda kesi, sijui kama huwa mnalipwa hiyo hela yaenda wapi ama inarudi tena kwa kituo cha sheria. Utakuwa unatueleza. Mtazamaji, kipindi ni Jukwaa la KTN, tunazungumzia hizi huduma za mawakili bila kulipa. Sijui kama ulifahamu kunazo hizo huduma na hususan kupitia mpango wa kituo cha sheria. Endelea kutazama, tuelekee mapumzikoni.